Dalali.
Ah.
Vipi bwana?
Safi, karibuni.
Mbona upatikani ndugu yangu?
Ndio nawasha hapa simu.
Madalali mna mambo ya Kiswahili sana. Nishakutafuta sana ndugu yangu.
Bwana we, pole sana na kazi.
Na kidogo nikairishe kazi.
Ndio hivyo.
Unapigiwa simu, simu hata hazipatikani.
Kimfaacho mtu lazima kimuingie.
Acha bana mambo ya Kiswahili. Tufanye mambo basi.
Aha. Shida yenu ni nini sasa?
Nianze kujielezea tena ndugu yangu.
Sawa, najua mnataka chumba, bajeti yenu ndio ninachomaanisha.
Si tumeshaongea tukamaliza bro.
Tumeongea saa ngapi wakati kwenye simu nilikuwa sipatikani bwana?
Si jana tumezungumza brother.
Ah, sawa sawa. Haya, bajeti yenu nyie bei gani?
30,000 ndugu yangu.
30.
Huyu mwanao ni?
Ah, watoto wa majirani, mimi na mapenzi na watoto. Sasa sikia.
Na unaonekana maana.
Mimi sinaga kabisa mahusiano na watoto.
Na hakuna mwanamke wa kukupenda.
Sasa kuna chumba kimoja kipo pale, twendeni tukakitazame.
Ndio. Tuanze tu. Ndugu yangu ulivyo ukiwa na mke labda kuone huruma.
Jamani, kama mnavyoona chumba kipana kina gym sam. Lakini vile vile kuna swala lingine nataka niwanong'oneze. Wifi ni free hapa. Wale ambao mna smartphone, mambo yanakuwa safi kabisa, mambo ya kuchati chati haya. Kama kawaida kila kitu kinakuwa safi. Kinavuja kweli. Kinavuja kweli, lakini sio sana. Sio sana.
Okay. Mimi chumba nimekiona.
Ndio.
Ila binafsi sijakipenda kwa sababu chumba ni kidogo, afu isitoshe chumba kinavuja. Na kitu kingine ambacho tu nikwambie, kule tulikotoka tumekimbia balaa kama hizi hizi.
Ah, ni kweli. Kwa hiyo 30,000 yako kaka, kwa sababu kama unataka pakishua at least uwe na 60,000 70 kwa mwezi. Sasa 30 ndio kusicha changamoto hiyo.
Kwa hiyo unanipangia kama vile ni ya kwako, si ndio?
Ah, hapana. Yaani unachonishangaza kusema kwamba kichumba na mazingira ya kufai wifi free, chumba kina gypsum. Umeme upo afu umeme hapa shilingi 7,000 tu kwa mwezi.
Madali mna maneno mengi kama vile nyumba za baba zenu, bro. Mimi hapa
Hapana, nataka nikusisitizia ni kweli chumba kinavuja, lakini gypsum ipo. Maji hayawezi yakawakuta, kwa hiyo mambo ni swafi.
Mume wangu, hebu tulipie. Mbona pako vizuri tu?
hapana, sijapapenda. Tulichokikimbia kule ndio tulichokikuta huku. Mimi binafsi sipataki. Alafu usinipangie mimi ndio mwanaume bana.
Ya. Fanye maamuzi tulipie. Tushatembea sana juani, hebu tulipie bana.
Safi shemeji.
Pako vizuri.
Kwani tumekubaliana nini mimi na wewe?
Mume wangu tumetembea sana juani, hebu tulipie.
Sawa, tutembee lakini tupate kitu kizuri, tuondoke.
Ah, chumba mbona umesikia kaka? Hiki chumba. Chumba kiko safi.
Una hivi ulisema chumba kinavuja?
Kinavuja kweli lakini hakina tabu.
Okay. Sasa unasikia? Yaani hamna shida. Alisema anachukua miezi ngapi?
Anachukua miezi 5 mpaka 6.
Okay. Haina shida mke wangu, tulipie. Pazuri sana.
Nini?
Tulipie.
Hakufai, hapa hakufai kabisa. Fai hapa fai, nimesema hapa fai.
Mimi kama sio hapa siwezi kukaa pengine.
Dalali umesema kuna nyumba nyingine, hebu katuonyeshe hiyo nyingine.
Siwezi kwenda pengine. Siendi.
Shemeji, hebu tulia kwanza bwana.
Siendi.
Mimi huyu ndo alionipa kazi. Ngoja nimpigie mama mwenye nyumba hapa aje tulimalize hilo swala.
Mpigie tu sasa hivi. Mpigie.
Mume wangu nishasema hapa hapafai.
Tutakaa utake usitake tu.
Hey.
Tutakaa.
Nataka tuzungushane, tuhangaike Dar es Salaam mambo mengi hapa.
Tutakaa. Haiwezekani tuende sehemu nyingine, tutakaa tu.
Mama Juma.
Hey.
Nimekuja nao hapa wapo, fanya chap chap kidogo tuje tulimalize hili swala.
Au tu unasikia sasa mke wangu? Tugawane majukumu. Tusifatane fatane kama vindege, ujue muda umeshaisha saizi. Yaani wewe nenda nyumbani, nampigia simu sasa hivi po na Mudi Final wanakuja na gari. Mkachukue vitu mlete, mimi acha nibaki tu hapa nafanya fanya usafi.